Tukutane na Al-Ustadh Muharram Darasa kutoka kule Boma Subutuni, wilaya ya Mkinga, na kibao cha kutuweka vizuri katika hadhara hii kinachosema jua hili kiangazi mfano wake hakuna, sikusi si kaskazi, kila kukicha lafana. Mwimbaji ni yeye mwenyewe.
Siku sisi kazi kazi, kila kukicha lafana. Siku sisi kazi kazi, kila kukicha lafana. Jua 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 hili kiangazi, jua hili kiangazi, mfano wake hakuna. Jua hili kiangazi, mfano wake hakuna. Siku sisi kazi kazi, kila kukicha, oh, siku sisi kazi kazi, kila kukicha lafana. Jua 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 hili Shekhe amefanya kazi ya kuliwasha mchana, nalo bila ya ajizi la wakana sitaona. Bena Ayubu mlezi ndiye Bwana wa mabwana, kakiokoa kizazi, tumekuwa wa maana. Jua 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 hili kiangazi, jua hili mfano wake, jua hili kiangazi, mfano wake hakuna. Siku sisi kazi, Allah, siku sisi kazi kazi, kila kukicha lafana. Jua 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 hili wazee pia juzi, wa kike na wavulana, amewaokoa wazee na mizizi ya fitina. Kiukweli ni hirizi hili jua la mabwana, kuliua hawawezi hata wakikusanya. Jua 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 hili kiangazi, jua hili mfano wake Allah, jua hili mfano wake. Siku sisi kazi kazi, kila kukicha, siku sisi kazi kazi, kila kukicha lafana. Jua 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 hili Shekhe amefanya kazi ya kuliwasha mchana, nalo bila ya ajizi la wakana sitaona. Pena Ayubu mlezi ndiye Bwana wa mabwana, kakiokoa kizazi, tumekuwa wa maana. Jua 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 hili kiangazi, jua hili Sikuseseka, oh, ageja, oh, sikuseseka, Allah, kila kukicha lafana, jua, jua, jua hili kiangazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalam ala khairir rijal wa ala alihi wa ashabihi khairi sahabi wa al. Amma ba'd, ama baada yaliyokwisha tangulia, faqad tasharrafat muassisatu ulamai shamsiyati tamtiya, hakika imetukuka taasisi ya wana wazuoni wa kishamsia wa Kitamta, biilqai ilaikum shukura bima hammaltum min anai safari tawil wa bishaddikum rihal sairan fasaira ila hadha al-amri al-jalil, kwa kutupa kwenu shukurani kwa mlizozibebesha miongoni mwa tabu za safari ndefu, na kwa kufunga kwenu safari mwendo kwa mwendo kuja kwenye jambo hili tukufu. Fahamda wa shukuran bihudumikumul jazil, himidi na shukurani kwenu kuliokuwa kwingi. Fabiniyabati an furughil ma'hadi shamsi khassa a'tanimu hadhihi ad-duqaiqati al-qalila liurahiba bikum, kwa niaba ya matawi ya chuo cha Shamsia ninahusu kuhusu ninavipatia faida vijidakika hivi vichache kwa ajili ya kuwakaribisha. Faya marhaban bikum wa ahala fi hadhihi sahati almaimuna ila istima'i ma huyia lakum. Karibuni mahali pa nafasi palipokuwa pema katika uwanja huu wenye kubarikiwa, kwenye kusikiliza yale ambayo yameandaliwa kwa ajili yenu. Faaghirna asma'akum bidayatan wa nihaya, tuazimeni masikio yenu mwanzo mpaka mwisho. Fallahu yujzikum jazaan tamma, Mwenyezi Mungu atawalipeni malipo yenye kutimia. Hadha wallahu waliyyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Haya, baada ya hotuba hiyo, huyo ni Singida Jineri. Maonyesho yetu yataanzia ukurasa wa 7.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi allazi manna alaina bil islam wassalatu wassalam ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi al-alam, amma ba'd. Al'ana nashra'u fil maqsud bi'auni al-malikil ma'bud fi nashri bisatatil ajwibat mimma salaha ba'd ihwanina almuslimin ibtidaan bisualin tasallamnaha min qaryati Gonja. Hivi sasa tunaingilia katika maksudiwa kwa msaada wa mfalme mwenye kuabudiwa katika kulikunjua busati la majawabu katika waliouliza ndugu zetu Waislamu. Hali ya kuanza kwa swali tulilolipokea kutoka katika kijiji cha Gonja. Kal, amesema mwenye kuuliza, minal maalumi anna massa zakari yufsidul uzua wa qad samitu fi ihdal izaa taqul innahu la tufsidul uzua fahal hadha sahihun?
Katika linalojulikanwa ni kwamba kuishika tupu kuna uchengua uzu, na hakika nimesikia katika moja ya redio inasema hakika kuishika zakari hakuuchengui uzu. Je, hili ni kweli? Aljawab, warada hadithani fi masi zakari ihdahuma fihi yankudhul udhu wathani annahu ghairu nakidhin. Zimekuja hadisi mbili katika kuishika tupu, moja yao pana katika hadisi hiyo kuchenguka uzu, na hadisi ya pili ni kwamba kuishika zakari si kwenye kuchengua uzu. Walamalu ala annahu nakidhun lilihtiyati wa amila baadhu sahabat alaihi, na kutumia juu ya kwamba kuishika zakari ni kwenye kuchengua uzu ni kwa ajili ya kufanya jambo kwa madhubuti, na imetumia baadhi ya sahaba juu ya kauli hiyo. Fa in lam yatawalla badu mutaawilan sahat salatuhu, akitotawaza baada ya kuishika zakari hali ya kuitolea taawili hadisi hiyo, imesihi swala yake. Wa in kana masuhu liithari shahawa fannakizu warijahu, na kukiwa kuishika zakari ni kwa kutingisha matamanio, basi kuchenguka uzu ni kwenye nguvu zaidi. Walakin anta akhassa ili immasasta dhakara fakad intakala udhuuka, na lakini wewe ewe ndugu yangu mwenye kuuliza, ukiishika zakari hakika umechenguka uzu wako. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba.
Ambaye yeye ni mwalimu wa hapa hapa Madrasa Shamsia makao makuu, anatokea kule Dar es Salaam Ilala. Anasema: ya man ghada khudh fursa kay tumtaa min shamsina qad nantafi birrahmati fil majlisi ghashat bina. Mwimbaji wake ni Hassan kutoka Kondoa.
بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا. يا من غدا خذ فرصة كي تمتع من شمسنا، يا من غدا خذ فرصة كي تمتع من شمسنا. قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا. يا من غدا خذ فرصة كي تمتع من شمسنا، يا من غدا خذ فرصة كي تمتع من شمسنا. قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا. يا من غدا خذ فرصة كي تمتع من شمسنا، يا من غدا خذ فرصة كي تمتع من شمسنا. قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا. عيدا أتانا فرحة يا بهجة في أرضنا. إذا أتانا فرحة يا من غدا في خفوسا، يا كيف ذا لم مجتمعنا ما ضيفنا في يومنا. قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا. يا من غدا خذ فرصة قيتم تعمل شمسنا، تمتع من شمسنا. قد نكتفي بالرحمة قد نكتفي. عيدا أتانا فرحة يا بهجة في أرضنا، يكفي لكم مجتمعنا ما ضيفنا في يومنا. عيدا أتانا فرحة ما ضيفنا في يومنا. قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا. يا من غدا خذ فرصة قيتم تعمل شمسنا، يا من غدا خذ فرصة قيتم تعمل شمسنا. قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، قد نكتفي بالرحمة في المجلس غاشت بينا، في المجلس غاشت بينا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala ahadul ikhwan, amesema mmoja katika ndugu, anna kitabata albasmala ala kulli bitwaqa, kwamba kuandika bismillah juu ya kula barua amrun matlubu shara, ni jambo lenye kutakikana kisheria. Fahal hadha sahih, je, uko kuandika bismillah juu ya kula barua ni sawa? Aljawab, jibu ni kwamba yushrau kitabatul basmala, kunatakikana kuandika bismillahi bikulli bitwaqa, kwa kula barua, lima ruya ni nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye amesema, kullu amri dhibal, kila jambo lenye altukufu, la yubda bismillahir rahmanir rahim, ambalo alikuanzwa na bismillahir rahmanir rahim, fahuwa abtar, basi jambo hilo halina baraka. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi waqafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man bihi iktafa, amma ba'd. Yaqulu akhu sailu, anasema ndugu mwenye kuuliza, kad kana li ammu yakrahuni fi hayatihi, Nilikuwa nina mimi baba mdogo ananichukia sana wakati wa uhai wake. Wakana yadhribuni, na alikuwa ananipiga. Wakad tawaffahu Allahu, na Mwenyezi Mungu amemfiza. Wa fi hadhihi al-ayami, na katika masiku haya, araa halaman muz'ija, ninaona ndoto zenye kutisha. Arahu yulahiquni ana wabnati saghiru, ninamuona yeye ananilahik mimi na kijana wangu mdogo. Walakin ukhribu anhu, na lakin ninamkimbia. Wala yastati'u al-imsaka li, wala hawezi kunikamata. Fa arju al-irshada ila ma yurihuni, nataraji mwongozo kwenye jambo ambalo litanipa raha. Aljawab, jawabu ni kwamba hadhihi ru'yatu ashbahuha min ash-shaytani, ndoto hii na ndoto ni kufanana na hii inatokana na sheitani. Falmashruu lmuslim, linalotakikana kwa Muislamu, idha raa ma yaqrauhu, pindi atakapoota ndoto ambayo anaichukia, an yanfutha fi yaminihi thalatha marati, ni kutebana katika upande wake wa kuume mara tatu. Thumma ala jambihi al-aysar kadhalika, kisha atatebana juu ya upande wake wa kushoto kama hivyo, yani atatema mate madogo madogo kama hivi. Fa innaha la yadhuruhu, hakika ndoto hiyo haitamdhuru. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
فشمسية تسلي كثيرا من الورى، فشمسية تسلي كثيرا من الورى، ألا لا جاب فالعلم منها ذخورا، لقد أفلح بشمس منورة، فلا تبخس النفس وخيا سرورا، لقد أفلح القوم بشمس منورة، فلا تبخس النفس وخيا سرورا، فشمسية تسلي كثيرا من الورى، ألا لا جاب فالعلم وأهدي إليك طالب العلم جاهدا، تنبح بما قد قيل فالعلم نورا، وأهدي إليك طالب العلم جاهدا، تنبه بما قد قيل فالعلم نورا، ينال بصدق أهل النهى لذا، ينال بصدق أهل النهى لذا، تفوز فتبيرنا ذكاء وسابرا، لقد أفلح شمس منورة، فلا تبخس النفس وخيا سرورا، لقد أفلح القوم بشمس منورة، فلا تبخس النفس الغتا وفي حرص ميسارا، وكون مواكر لي معلم سائرا. ولا تنسب الغتا وفي حرص ميسارا، وكون مواكر لي معلم سائرا. تمسك به يا خليلي أساسا، تمسك به يا خليلي أساسا، تكن قد نجوت من مهاب شرورا. لقد أفلى فلا تبخس النفس وغير سرورا. لقد أفلى بشمس منورة، فلا تبخس النفس وغير سرورا. فشمسية تسلي كثيرا من الورى، فشمسية تسلي كثيرا من الورى. ألا لا عجب فالعلم من الزهورا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad alqa al-akhu su'alahu qaila, hakika ametupa ndugu swali lake hali ya kusema, khali amal fil banki, mjomba wangu anafanya kazi katika benki. Huwa alladhi yut'imuni, na yeye ndiye ambaye ananilisha mimi. Fasuali, swali langu, halil ratibu allati yastilimuha halalun am haramu? Je, mshahara ambao anaopokea mjomba wangu ni halali au ni haramu? Aljawab, jibu. Qabla an naltafita fi ratibi falnaltafit ila jawazi al-amali fil bunuki ribawiyya. Kabla hatujazungusha uso katika mshahara, na tukuzungusha uso katika kuangalia kujuzu kufanya kazi katika mabenki ya riba. Fanaqul, tunasema la yajuzu al-amalu fil bunuki allati tataamalu birriba, haijuzu kufanya kazi katika benki ambazo zinaamiliana na riba. Lianna dhalika i'anatu lahum ala al-ithmi wal-udwan, kwa kwamba hilo ni katika kuwasaidia watu wa benki juu ya kutenda dhambi na uadui. Waqad qala Allahu ta'ala azza wa jalla, hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya kutenda wema na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kutenda dhambi na uadui. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Tunasalia hapo hapo Mkinga. Tukitoka Mwanza tunakwenda Kijirini. Pale Kijirini kuna Adam Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Istamarra al-akhu fi su'alihi kaila, ameendelea ndugu katika swali lake hali ya kusema, kaifa idha utarra almuslimu biwad'i malihi fil bunuki riba, vipi atakaposhikika Muislamu kwa kuweka mali yake katika benki ya riba? Fa idha wajada faida, pindi akikuta faida, fahal lahu an yakhudha wa yasrifaha ala awjuhi lkhairi, je, kuna mjusikia yeye kuichukua na kuitumia juu ya njia za khairi? Liannahu, kwa kuwa mambo yalivyo, in lam yakhudha, kama kuichukua faida hiyo, yastafidu lbanku minha, itafaidika benki kwa faida hiyo. Aljawab, jawabu ni kwamba la yajuzu lilinsan an yadaa malahu fi tilka albunuki, hakujuzu kwa Muislamu kuweka mali yake katika benki hizo. Wa maalumin annahu, na lenye kujulikana ni kwamba la yambaghi an nusallita albanka ala amwalina, haitakikani kuisaliti benki juu ya mali zetu. Yaktasibuna waraaha, ikawa benki inachuma nyuma yake. Fa in da'at dharurat ila dhalika, na ikipelekea dharura kwenye hilo, bihaithu yakhsha ala malihi an yusraqa au yunhaba, kwa kiasi cha kuogopea juu ya mali yake kuibiwa au kubokowa. Bal warubbama yakhsha ala nafsihi an yuktala, bali huenda anaogopea juu ya nafsi yake kuuliwa. Liyukhadha maluhu, kwa ajili ya kuchukuliwa mali yake. Fala basa an yalaha fi hadhihi albunuki, basi hapana ubaya kwa Muislamu kuweka mali yake katika benki hizi. Walakin idha wadaa lidharura, na lakin ikiwa Muislamu ameweka mali yake kwa ajili ya dharura, fala yajuzu an ya'khudha shay'an fi mukabalati hadha alwadhi, basi hakujuzu kwa Muislamu kuchukua chochote katika mukabala wa kuweka huko. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Tunahama wilaya ya Mkinga, tunakuja Tanga mjini mpaka kule Mzingani la Ala, tumpate Abdul Majid Miraj.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad tasallamna risalata tawila fiha bismillahir rahmanir rahim yanshuru fi hadhihi al-ayyam fi wasail al-i'lam liliktitabi fi ashumi bank yuqalu lahu bankul islam fahal tajuzu almusahamatu fiha. Hakika tumepokea barua ndefu Imeanza kwa kusema hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Imeenea siku hizi kwa njia ya mitandao ya kijamii kutangaziwa gawio la benki. Benki hizo ziitwazo benki za Kiislamu. Je, magawio ya benki hizo wafaa? Aljawab, almaruf anna albunuka taqum asasan ala riba bi an tutiya mathala 1200 au takhudhu 1000 wa tutiya 1200 fatakunu akilata riba wa in kanat qad takunu laha muamalatun ukhra wa bina, lakin al-asasa qiyamuha ala riba, hadha huwa al-ma'ruf. Wa binaan ala dhalika la tahillu al-musahamatu fiha. Ijulikanavyo ni kwamba benki inasimama kama msingi mkuu juu ya riba. Kwa mfano, benki inatoa 1200, inachukua 1000 na inatoa 1200. Inakuwa benki ni yenye kula na kulisha riba, ijapopatikana huko miamala mengine ya kibenki, lakini msingi mkuu ni kusimama benki juu ya riba. Hivi ndivyo julikanavyo, na kwa kuakia juu ya hayo tunasema si halali magawio ya benki. Qala Allahu Ta'ala, alladhina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu minal mas. Al-aya. Amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, wale ambao wanakula riba hawatosimama kutoka makaburini mwao ila kama anavyosimama ambaye anamkumba yeye sheitani. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda.
توخيت به من في شميس أخوة، توخيت به من في شميس أخوة، وفي مهنة تدريس جدا بعزمه على كرضا المولى يا ابن الخطيب، وعجبت لقوم رفضوه بحلمه على كرضا المولى يا ابن الخطيب، وعجبت لقوم رفضوه بحلمه، توقيت به من في شميس أخوة، توقيت به من في شميس أخوة، وفي مهنة تدريس بعزمه وليس لجوده شبيه مقيم، فكيف يفوت العوم في بحر علمه، وليس لجوده شبيه مقيم، فكيف يفوت العوم في بحر علمه، ولا ابن الخطيب في المسيرات يمدهون، ولا ابن الخطيب في المسيرات يمدهون، يصيب الورى مسترشدين بنعمه، على كرضا المولى يا ابن الخطيب، لقوم رفضوه بحلمه، على كرضا المولى يا ابن الخطيب، رفضوه بحلمه، توقيت به من ثناؤه تنال بشمسنا عطايا بضمه، فهو نجل الفضيل ليس يحصى ثناؤه، تنال بشمسنا عطايا بضمه، فيا رب طول عمره ومقامه، فيا رب طول عمره ومقامه، وسنة إلى مترغبنا بنوبه، على كرضا المولى يا ابن الخطيب، وعجل قوم رفضوه بحلمه، على كرضا المولى يا ابن الخطيب، وعجبت لقوم رفضوه بحلمه، توخيت به من في شميس قوة، وفي مهنة تدريس جدا بعزمه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala almifdal wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbin wa al. Amma ba'd. Qala as-sailu: fi shahri al-madiya ra'aytu shakhsan yuridu an yabi'a bakaratahu wa qad ijtama'a an-nasu hawlahu, fasaltuhu faqal si'ruha kadha, faqultu lahu ajibun la tusawi hadha as-si'ru, wa qasdi min hadha an yufarriqa an-nasa min hawliha wa uqallilu min sha'niha fi a'yuni al-mushtarin thumma ashtariha biaqalli, fama hukmu hadha al-amri? Amesema mwenye kuuliza, katika mwezi uliopita nilimwona mtu anauza ng'ombe wake, na hakika wamekusanyika watu pembezoni mwake. Nikamuuliza yeye bei ya ng'ombe huyo, akasema bei yake ni kiasi kadhaa. Nikamwambia yeye, mbona washangaza? Halingani sawa ng'ombe huyu na kiasi hiki ulichokitaja. Na makusudio yangu katika maneno haya ni kuwatawanyisha watu walio pembezoni mwake na kulifanya chache jambo lake katika macho ya wenye kununua, kisha nimnunue ng'ombe huyo kwa thamani ndogo. Ni ipi hukumu ya jambo hili? Aljawab, hadha haramun min iddati awjuhin, liannaka kadhabta hina qulta la tusawi hadha si'ru ma annaha tusawi bihi, wa liannaka ظلمت الناس الذين لهم فيها إرادة وظلمت أخاك باعها، وكل واحد من هذه الأشياء يوجب تحريم هذا المعاملة. Jawabu ni kwamba jambo hili ni haramu kutokana na njia nyingi, kwa kwamba wewe umesema urongo zamani uliposema hakilingani sawa kiasi hiki na ng'ombe huyu, pamoja na kwamba kinalingana sawa, na kwamba wewe umewadhulumu watu ambao wanamtaka ng'ombe huyo, na umemdhulumu ndugu yako mwenye kumuuza ng'ombe huyo, na kula kimoja katika vitu hivi kinawajibisha kuharamisha muamala huu. Hadha wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Twende hapo kwa Tanga mjini, Amboni Hamisi Shaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Faqad qala ihda al-ikhwan, hakika alisema mmoja katika ndugu, i'tada aktharul qurra, wamezoea wengi wa wasomaji wa Qur'an, idha faragha min qira'ati al-Qur'an, Pindi wakimaliza kusoma Qur'an, an yaqula sadaqa Allahu alazim, husema sadaqa Allahu alazim. Walakin sami'tu ihda alidhaati yunkiruha, lakini nilisikia moja ya redio inalikanusha hilo. Wayaqulu ma thabata hadha inda rasulillah, na inasema halikuthibiti hilo mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Bal lamma qaraa Ibn Mas'ud inda rasulillah, bali zamani aliposoma Qur'ani Ibn Mas'ud mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, qala hasbuk, alisema hasbuk. Fama huwa sahihu qawlu hasbuk am sadaqa Allahu alazim, basi ni lipi lililo sahihi, ni kusema hasbuk au sadaqa Allahu alazim? Aljawab, jawabu ni kwamba ara annahu lamma qaraa Ibn Mas'ud inda rasulillah, naona kwamba zamani aliposoma Qur'ani Ibn Mas'ud mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, ma qala Ibn Mas'ud hasbuk, hakusema Ibn Mas'ud hasbuk, bal qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali alisema hasbuk mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha lam yasihha qawlu sadaqa Allahu al-azim, basi pindi kusiposihi kusema sadaqa Allahu al-azim, wakadhalika lam yasihha qawlu hasbuk liman qaraa, na ndivyo hivyo hivyo hakusihi kusema hasbuk kwa mwenye kusoma Qur'an. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa al-huda.